Fasaalahu an shay'in, akamuuliza kitu chochote, lam tuqbal lahu salatun, hatokubaliwa mtu huyo swala yake 40 laila, kwa muda wa siku 40. Yoyote mwenye kwenda kwa mpiga ramli akamuuliza chochote, basi mtu huyo haitopokelewa ibada yake ya swala kwa muda wa siku 40. Lakini hadithi nyingine ile Mtume anasema man ata kahinan, mwenye kwenda kwa mpiga ramli pia fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha lile analolisema, faqad kafara ala unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo amekufuru lile lililoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tulijaribu kuelezea kuchanganua ufafanuzi wa arrafa na kahina. Kwamba arrafa tumesema yule mpiga ramli ambaye anafanya ramli kwa michanganuo, maana yake anatumia mawe au maji, huyu ndo anaitwa arrafa. Lakini kahina ni yule ambaye mganga au mchawi ambaye mara kwa mara huwa wanatumia majini kwa ajili ya kuwafahamisha wale wanaokuja pale. Tumetahadharisha hili kwa sababu lina madhara makubwa sana. Wenyewe wapiga ramli wanaijalia ramli kama vile x-ray, jambo ambalo walikubali kiakili. X-ray na ramli ni mashariki na magharibi, kwa sababu x-ray, mtu anafanyiwa x-ray pale, baadaye majibu yanatokea pale kwamba labda ana vidonda vya tumbo au labda mguu kuna sehemu ina tatizo fulani, inatoa hivyo. Na hatujawahi kuona mtu yote ambaye kafanya x-ray alafu kaenda kufanya madhara katika familia yake, lakini tunashuhudia na tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba mtu anakwenda kupiga ramli, akishakwenda pale kwa mpiga ramli, yule mpiga ramli anamfahamisha mtoto wako amefariki na aliyesababisha kifo chake ni mamako. Mtu yule akitoka anakwenda kumuua mama yake, anakwenda kufanya madhara makubwa. Umeshashuhudia mtu akwenda kupiga ramli kuhusiana na maradhi yake, anaambiwa aliyesababisha maradhi yako hayo ni mkeo. Mtu akitoka anakwenda kumpiga mkewe na kumwacha mkewe. Madhara yake ni mengi sana sana. Kwa hivyo Mtume alizungumza karne hizo zilizopita, lakini madhara yake leo jamii inayaona. Kwa hivyo tunawatahadharisha watu waende kwa watu wanaofanya tiba za kisheria, wanaofanya ruqya, visomo vya sheria, na wako wengi walillahi alhamdu. Waache kwenda kwa hawa watu ambao wanafanya shirki, na ni matatizo makubwa yanatokea, sababu nilishakwenda kumfanyia dua mtu mmoja ambaye kwenda pale kwake dukani kwake nikafanya dua. Baada ya kumaliza dua nikakuta kuna vitu pale dukani kwake vimening'inizwa hivi juu, vitu vyeupe, karatasi nyeupe hivi. Nikajaribu kumuuliza ni kitu gani hiki, akaniambia bana, iko alikuja hapa mtu fulani ambaye anamwita mwenyewe shekhe. Unajua sisi jamii, sehemu kubwa ya jamii ya Kiislamu inashindwa kutofautisha maandishi ya Kiarabu na Qur'ani. Ni kweli Qur'ani yenyewe ni ya lugha ya Kiarabu, lakini kuna maandishi ya Kiarabu ambayo hayahusiani na Qur'ani. Nikamwambia sasa kakutundikia nini hapo juu? Asema vile bana amevitundika, anadai vile kila vikipepea hivi, vinavyopepea hivi ndio wateja wanakuja dukani hapa. Kastaajabu. Nikamwambia hebu nitungulie nione. Yule bwana akasema bana, hivyo vitu nimeambiwa ni alitishwa kidogo, kama ukivitungua hivyo sijui utapata matatizo sijui vipi. Ikabidi mimi mwenyewe binafsi nimuombe ruhusa yule bwana, kamwomba ruhusa nivitungue. Kwa nikavitungua vile vilikuwa vinaning'inia pale. Katika kuvitazama hivi kuvisoma, ni vinyago, vimeandikwa vinyago fulani hivi vina mapembe, kule yameandikwa maandishi kidogo ya Kiarabu, maandishi sio Qur'ani, ni maandishi tu ya lugha ya Kiarabu ambayo pia ni magumu sana kuyasoma, yameandikwa andikwa ambayo hayafahamiki. Basi ni hivyo.